Leo tutaangalia kipengele kinachosema Kristo katika Agano la Kale. Kristo katika Agano la Kale. Tunajua kabisa Yesu Kristo alizaliwa katika mwili, na tangu amezaliwa ndipo majira yakabadilika ya miaka. Hata sasa tuko mwaka 2023 tunaelekea mwishoni. Lakini tangu pale mwaka wa kwanza ulipoanza ni kipindi kile ambapo majira yale ambayo Kristo alizaliwa. Wasomi wa mambo ya Biblia na mambo ya historia wanasema kwamba Yesu Kristo alizaliwa miaka michache kabla ya miaka kuanza kuhesabiwa, kwamba ule mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 100 na leo 2023. Sasa Kristo hakuzaliwa ule mwaka wa kwanza, alizaliwa nyuma kidogo, mwaka miwili kama mitatu hivi. Sasa tutazame Biblia inasema nini kwamba je, Kristo alikuwepo kabla ya Agano la Kale? Je, Kristo alikuwepo kabla ya kuzaliwa katika mwili? Agano la Kale linamzungumziaje na linamtambuaje Kristo kama Mungu katika utendaji? Na tunajua Mungu yeye ni wa milele, milele iliyopita, milele ijayo. Yeye Mungu ana uwezo wa kila namna. Yeye Mungu uwezo wake ni wa kipekee. Na kama yeye ni wa mwanzo na wa mwisho, alikuwepo milele iliyopita, na Yesu Kristo ni Mungu. Sasa Biblia inamzungumziaje Kristo, uwepo wake katika Agano la Kale? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kristo katika Agano la Kale. Jambo la kwanza, naomba tujenge msingi kidogo hapa kwa habari ya malaika. Biblia inatufundisha kwamba malaika ni watumishi, ni malaika wa watumishi wanamtumikia Mungu, lakini wanatutumikia sisi. Kuna malaika wa ulinzi, malaika wa ujumbe na kadhalika. Malaika ni watumishi. Sasa ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, kuna mahali ambapo malaika kuna vitu ambavyo wanakataa kufanyiwa kwa sababu wao sio Mungu, wanakataa kufanyiwa. Kusoma Ufunuo wa Yohana sura ya 19 na mstari wa 9 hadi wa 10, Biblia inasema, naye akaniambia. Sasa Ufunuo huu anaandika mtumishi wa Mungu Mtume Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo. Anapewa haya maneno, anaambiwa, anaonyeshwa vitu, anaambiwa aandike, tukapata kitabu hiki cha mambo yajayo, mambo ambayo yalitokea tangu pale ambapo alipokuwa anaonyeshwa Yohana, kipindi cha mbele yake yakatokea, majira ya kanisa yakapita hapo na mambo mengi, na hata leo na mengine yatatokea tena baadaye. Sasa mstari wa 9 Biblia inasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya arusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. 10. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako. Yaani mjoli ni mtumishi wako. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu. Msujudie Mungu. Alafu anaendelea anasema, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Anasema msujudie Mungu. Yule malaika aliyekuwa anaongea na yeye anamuonyesha Yohana anaanguka msujudie, anakataa. Anasema hili haupaswi kunifanyia. Haupaswi kumsujudia wala kumwabudu mwingine yeyote. Anasema msujudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari mwingine kwenye kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, twende sura ya 22 mstari wa 8 hata wa 9. Biblia inasema hivi: nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Kwa Yohana baada ya kuyaona hayo mambo yale ambayo alikuwa anaonyeshwa, akaanguka ili amsujudie yule malaika ambaye alikuwa anamuonyesha mambo hayo. Mstari wa 9 unasema, naye akaniambia. Sasa malaika anamwambia Yohana, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Msujudie Mungu. Sehemu zote tunaona malaika anasema msujudie Mungu. Anakataa kusujudiwa yeye, malaika anakataa kusujudiwa kwa sababu yeye sio Mungu. Kwa hakuna sehemu ambapo utaona watu wa Mungu wanamsujudia malaika au malaika akakubali kusujudiwa. Hakuna kwenye Biblia. Sehemu za mfano hizi tumeona malaika anakataa kusujudiwa. Anaonyesha na anaelekeza kwamba anayepaswa kusujudiwa na kuabudiwa ni Mungu peke yake. Kusujudu ni namna mojawapo ya kuabudu, kutoa heshima ya juu sana kwa yule aliye Mungu. Sasa kama malaika sio Mungu, anakataa kusujudiwa na kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Yesu anaelekeza sasa ni nani ambaye anapaswa kuabudiwa. Tumeona malaika wanasema mwabudu, msujudu Mungu pekee. Tuone na Yesu naye kuna maelekezo anayatoa kwamba ni nani anayepaswa na kustahili kuabudiwa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4, Mathayo mtakatifu sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema hivi: kipindi kile Yesu alipokuwa anakaribia kuanza huduma sasa, amefunga siku 40 jangwani. Sasa anapomaliza mambo haya yanatokea, Ibilisi anamletea majaribu. Mstari wa 7 inafikia jaribu hili, Biblia inasema Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ibilisi anamwambia Yesu hayo yote atampa, milki na mali zote za dunia, Yesu akianguka kumsujudia Ibilisi. Mstari wa 10 Biblia inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. 11 Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Unaona, malaika wanamtumikia Kristo kwa sababu wao ni watumishi. Yesu anasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Malaika kule wanakataa, wanasema usitusujudie, ni Mungu tu peke yake wa kusujudiwa na kuabudiwa. Na Yesu Kristo anatoa maelekezo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anayestahili na anayepaswa kuabudiwa ni Mungu. Ni kweli kuna wengine wanaabudu vitu mbalimbali, ni kwa sababu wanaamini kwamba vitu hivyo ni miungu yao, ndio maana wanaiabudu, wanaisujudu, wanapiga magoti na kuipa heshima, wanamimina mioyo yao hapo, kwa sababu wanaamini vitu hivyo ni Mungu na au miungu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8 utapata hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa habari ya ahadi ya mtoto kwa Ibrahimu na Sara, tusome kitabu cha Mwanzo tupate kitu hapa kidogo kabla ya kusonga mbele. Ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu na Sara kwamba katika viuno vya Ibrahimu na kupitia mkewe Sara watapata mtoto wa ahadi ambaye katika huyo uzao wake utakuwa mwingi na utakuwa mkubwa kama mchanga wa baharini na nyota za angani. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Mwanzo sura ya 18 mstari tuanze wa kwanza hadi wa tatu, tutakuwa tunaruka ruka kidogo kwa sababu habari hii ni ndefu kidogo na tunaifahamu yamkini, lakini nitasoma maeneo kadhaa ambayo yatatupa picha ya kitu ambacho natamani tujifunze pia siku ya leo. Sura ya 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Ibrahimu alivyofika kwa wale watu watatu, akainama mpaka nchi, Anaonyesha ishara ya kuabudu, ya heshima, anatoa heshima ya kiungu. Akainama hapa Ibrahimu anasema, akainama mpaka nchi. Mstari wa 3 akasema, Bwana wangu, Biblia inaandika kwa herufi kubwa neno Bwana. Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Taruka mstari wa 9 hata wa 11, Biblia inasema baada ya mengi kuendelea hapo, amewapokea wakazungumza, wakakaribisha nyumbani, akawaletea maji wakanawa na kadhalika, chakula kinaandaliwa kwa ajili yao. Mstari wa 9 Biblia inasema wakamwambia, sasa wale watu wale watatu hapa, mstari wa 9 unasema wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Kwa hiyo kwa pamoja wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Ibrahimu akasema yumo hemani. Mstari wa 10 sasa hawazungumzi wote, anazungumza mmoja wao kati ya wale watatu, anazungumza mmoja wao. Biblia inasema akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani. Mmoja huyo anazungumza, anamwambia Ibrahimu. Mwanzoni mstari wa 9 wote watatu Biblia inasema wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Ibrahimu akasema yumo hemani. Mstari wa 10 sasa mmoja wao Biblia inasema akamwambia, inatumia umoja, akamwambia hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema aliyokuwamo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana, Biblia inaendelea mstari wa 13 inasema Bwana kwa herufi kubwa zote. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Sasa kati ya wale watatu kuna mmoja wao anamuuliza Ibrahimu, na Biblia imemtambua kwa jina la Bwana. Biblia inasema Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami mzee? 14 Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Nitaruka mstari wa 16 hadi wa 23. Mstari wa 16, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Kumbuka kule Sodoma kulikuwa kuna mambo yanaendelea, Sodoma na Gomora kule kuna maasi yanaendelea kule. Sasa baada ya hawa watu watatu kutoka hapa wakaelekea wakawa wanaelekea wanaondoka sasa pale nyumbani kwa Ibrahimu. Kulikuwa kuna mpango pia wa kuelekea Sodoma na Gomora. Mstari wa 16 Biblia inasema kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. 17 kwa herufi kubwa, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. 20. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Kwa wale watu wakaelekea Sodoma. Watu wangapi? Biblia itaendelea kuzungumza hapa. Mstari wa 23 anasema, Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki mmoja na mwovu na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo?
Sasa majibizano ya Ibrahimu na Bwana hapa yanaendelea mpaka akashuka mpaka watu wachache 10 mpaka wangapi. Sasa ukisoma mstari wa 33, Biblia inasema hivi: basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake. Maana yake alikuwepo pale. Na ndio maana mstari wa nyuma hapa, mstari wa 22, Biblia inasema basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Alafu mstari wa 33 anasema basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake, Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Kwa hiyo Bwana alikuwepo pale, akaenda zake. Sasa kuna wale wengine walioondoka kuelekea Sodoma. Ukisoma sura ya 19, maana hapo tumemaliza sura ya 18 mstari wa 33. Ukisoma sura ya 19 mstari wa kwanza utapata picha kwamba sasa hapa kwa Ibrahimu walikuja watu watatu na mmoja alikuwa ni Bwana, maana yake ni Mungu huyu. Alafu ukienda sura ya 19 Biblia inazungumza hivi, mstari wa kwanza, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Kwa hiyo hawa malaika sasa wawili wameenda Sodoma. Kuna yule mara ya kwanza alipokuja kwa Ibrahimu walikuwa watatu. Sasa huyu haonekani hapa, ambaye ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna namna Mungu anaanza kuonekana kwa namna ya waziwazi. Kristo anaanza kuonekana hapa kwa Ibrahimu katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hakuna aliyemuona Mungu ila Kristo aliyefunuliwa kwetu, ndio ametupa kumuona Baba. Kwa hiyo hata yule aliyeonekana katika Agano la Kale alikuwa ni Kristo, ni Mungu huyo, Mungu Mwana, nafsi ya pili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, malaika wa Yehova kwenye Agano la Kale anazungumzwa sana, na kuna mahali pengine anazungumzwa kama malaika wa Bwana. Kuna mahali pengine pamezungumzwa malaika wa uso wake, na kuna mahali pengine pamezungumzwa malaika au mjumbe wa agano. Sasa twende taratibu tuone tunapata nini kwenye maandiko haya ambayo yanazungumzia malaika wa Yehova, malaika wa Bwana, malaika wa uso wake, malaika au mjumbe wa agano. Na utapata picha katika maeneo haya yote yanamzungumzia huyu malaika wa Yehova, ana sifa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze na kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa 7 na kuendelea. Mwanzo sura ya 16 mstari wa 7 hata wa 13, Biblia inasema hivi: malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Huyu malaika wa Bwana yeye ana uwezo wa kuzidisha uzao wa Ibrahimu. Sio malaika ambaye unamjua, malaika ambaye ni mtumishi wetu, ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye ni mtumishi wetu. Sio yeye mwenye uwezo wa kuzidisha uzao wa Ibrahimu, lakini ni Mungu mwenyewe muumbaji, Mungu ambaye huamuru mambo yakawa. Yeye ndio anatoa ahadi kwa Ibrahimu. Na tunajua hii ahadi Ibrahimu alipewa na Mungu moja kwa moja. Sasa anasema hapa, anasema malaika wa Bwana, mstari wa 9, akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. 10, malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. 11, malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, Utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, na Bwana amesikia kilio cha mateso yako. 12. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele ya ndugu zake wote. 13. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema, hata hapa nimemwona yeye anionaye. Hajiri akazungumza na yule aliyekuwa anazungumza naye, malaika wa Bwana. Mstari wa 13, akaliitia jina la Bwana aliyesema naye. Jina la Bwana aliyesema naye, Biblia inaandika kwa herufi kubwa. Alafu inasema wewe u Mungu, Mungu kwa herufi kubwa, uonaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Hajiri anatokewa na malaika wa Bwana ambaye anampa ahadi kwamba huyo malaika wa Bwana atazitimiza na kuzifanya hizo ahadi. Na tunajua Mungu ndio alimpa ahadi hizo Hajiri pia, kwamba kama alivyombariki Isaka ndivyo alivyombariki Ishmaeli, kwa sababu wote walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, lakini uzao wa Kristo ulipaswa kupitia kwa Isaka na taifa la Mungu lilipaswa kupitia kwa Isaka na sio Ishmaeli. Lakini alipaswa kuwabariki wote kwa sababu ni watoto wa mbarikiwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waamuzi sura ya pili. Waamuzi sura ya pili na mstari wa kwanza. Waamuzi sura ya pili na mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu. Nami nilisema, mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi. Tutazame hapa kwa makini. Biblia inasema hivi, kitabu cha Waamuzi sura ya pili mstari wa kwanza, kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu. Huyu malaika wa Bwana sio Bwana Mungu, ni malaika wa Bwana au malaika. Sehemu nyingine tumeona malaika wa Yehova, ndio huyo huyo malaika wa Yehova, malaika wa Bwana, malaika wa Mungu. Biblia inasema akasema, mimi nimewaleta nyinyi mkwee kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu. Sasa sio malaika ambaye ni mtumishi ambaye aliwatoa wana wa Israeli kutoka Misri, ila ni Mungu mwenyewe, na sio yeye malaika mtumishi ambaye anaweza kuwapa ahadi watu, ila ahadi hii imetoka kwa Mungu kuja kwa wana wa Israeli. Anasema, mimi nimewaleta nyinyi mkwee kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu. Ni Mungu aliwaapia baba zao wana wa Israeli, kina Ibrahimu, Isaka, Yakobo, wala sio malaika mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utaona huyu malaika wa Bwana sio malaika mtumishi, ila ni Mungu. Ana sifa za Mungu, maana tunajua Mungu ndio aliwatoa wana wa Israeli na Mungu ndio aliwapa ahadi kina Ibrahimu, Isaka na Yakobo, aliwapa ahadi, wala sio malaika mtumishi. Sasa huyu malaika wa Bwana ambaye anajitambulisha ndiye aliyetoa ahadi, akaapa kwa kuwapa ahadi baba wa taifa za Israeli, ni Mungu mwenyewe. Kwa malaika wa Bwana ni Mungu. Twende kitabu cha Zekaria. Zekaria sura ya 12 mstari wa 8. Zekaria 12 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu, na yeye aliye dhaifu miongoni mwao atakuwa kama Daudi siku hiyo. Nayo nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana mbele yao. Itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana mbele yao. Anasema nayo nyumba ya Daudi Nyumba ya Daudi, taifa la Mungu, itakuwa kama Mungu, Mungu kwa herufi kubwa. Alafu huyo Mungu anafananishwa sasa kama malaika wa Bwana. Huyu malaika wa Bwana anafananishwa na kama huyu Mungu ambaye amezungumzwa, kwamba itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie andiko jingine, turudi kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari kuanzia wa 11. Mwanzo sura ya 31, Mwanzo 31 11 hata 13, Biblia inasema hivi: Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli. Huyu malaika huyu ambaye anasema, Biblia inasema ni malaika wa Mungu, anasema yeye ni Mungu wa Betheli. Kwamba huyu malaika wa Mungu ameona yote ambayo Yakobo ametendewa na mjomba wake Labani. Huyu malaika wa Mungu anasema yeye ni Mungu wa Betheli. Anasema hivi mstari wa 13, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Kwa huyu malaika wa Bwana ambaye ni Mungu wa Betheli anajitambulisha kwamba ni Mungu yule, ni Mungu yule wa Betheli kule ambako Yakobo alitia mafuta nguzo. Sasa kwa habari ya kule Betheli, ukisoma sura ya 28 mstari wa 11 na kuendelea, sura ya 28 mstari wa 11 na kuendelea, Biblia inasema hivi: akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki. Endelea kuzungumza mpaka sura ya 22, anasema mpaka mstari wa 22, Biblia inasema, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Sasa hapa aliona malaika wa Mungu anashuka na kupanda, akaweka jiwe. Sasa ndio hapo tumesoma sura ya 31 mstari wa 11 mpaka 13 kwamba Biblia inasema hivi, sura ya 31 mstari wa 11 hadi wa 13, na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda, wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, kule ambako alilala akaona nani zinapanda na kushuka. Sasa huyu malaika wa Mungu anasema yeye ni Mungu wa Betheli, na Biblia imemtambua kama malaika wa Mungu. Ndio yule Mungu wa Betheli ambaye alimpa ahadi. Anaendelea hapa chini, Anaendelea hapa chini anasema mstari wa 13, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka. Aliweka nadhiri ya kumtolea fungu la 10, sehemu ya 10 ya kila ambacho atapata. Anasema ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumetazama kama nilivyotangulia kusema kwamba Biblia imemzungumzia malaika wa Bwana, malaika wa Mungu, malaika wa Yehova, imemfananisha, imezungumzia sifa zake na kumuita ni Mungu. Kwa hiyo malaika wa Bwana, malaika wa Mungu, malaika wa Yehova anafananishwa na Mungu.
Sio kwamba anafananishwa na Mungu, yeye sio Mungu. Anafananishwa na Mungu kwa maana ya kwamba anabeba sifa za Mungu. Na ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 42 na mstari wa 8, kuna vitu Mungu anasema hivyo vitu yeye ashirikiani na mwingine, hashei vitu na mwingine, yaani hivyo vitu ni vya kwake yeye. Ukisoma mstari wa 8 sura ya 42 ya kitabu cha Isaya, Biblia inasema, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine. Mungu anasema utukufu wake ni wa kwake, hatampa mwingine. Alafu anasema tena, wala sitampa sanamu sifa zangu. Kwanza anasema yes, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Kwamba jina, anaanza kwa kusema mimi ni Bwana ndilo jina langu, kwamba hilo ni jina lake, sio jina la mwingine. Yeye ni Mungu Yehova, na sifa zake hatawapa sanamu, sifa zake ni za kwake na utukufu wake ni wa kwake. Sasa huyu malaika wa Yehova, malaika wa Mungu, malaika wa Bwana anasema yeye ni Mungu na anaonekana ana uwezo wa kiungu, ana sifa za kiungu. Maana yake ni Mungu. Angekuwa sio Mungu, dhahiri Mungu amesema jina lake, sifa zake, wala utukufu wake hawezi kushirikiana na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moja kwa moja tunaona malaika wa Yehova analinganishwa na Mungu, sifa zake ni sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, tusome kidogo kitabu cha Mwanzo kabla tujaendelea. Mwanzo sura ya 22 na mstari kuanzia wa kwanza hata wa tatu, na kisha tutaruka kidogo. Mwanzo sura ya 22, Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza: ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Mstari wa 3 Biblia inasema, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu mwenyewe anampa maagizo Ibrahimu amchukue mwanawe Isaka akamtoe sadaka huko Moria kwenye mlima ambao Mungu atamwelekeza. Sasa mstari wa 11 hadi wa 18 Biblia inaendelea kusema hivi: ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Anaendelea anasema, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Sasa huyu malaika wa Bwana anasema iwapo hukunizuilia mwanao. Huku mstari wa kwanza hadi wa tatu tunaona ni Mungu aliyemwambia Ibrahimu amtoe sadaka mwanawe, aende mpaka Moria kwenye mlima atakaomuonyesha, atakaomwelekeza, akamtoe sadaka ya kuteketezwa mwanawe. Alafu huku malaika wa Bwana mstari wa 11 anazungumza, ukiendelea na mstari wa 12 na kuendelea pale, anasema iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Malaika wa Bwana anasema hukunizuilia. Maana yake huyu malaika wa Bwana ndio Mungu mwenyewe aliyemtaka Ibrahimu akamtoe sadaka mwanawe Isaka. Anasema ikiwa hukunizuilia mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13 anasema Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Mstari wa 14, Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. 15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hilo, wala hukunizuia mwanao wa pekee. Anaendelea kumtolea ahadi jinsi ambavyo uzao wake utakuwa na jinsi ambavyo Bwana atamfanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule Mungu aliyempa ule mtihani, ile jaribu Ibrahimu wa kumtoa Isaka mwanawe sadaka ya kuteketezwa, huku anasema anatambulika kama malaika wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa malaika wa Bwana ni tofauti, au malaika wa Yehova ni tofauti na Yehova. Namaanisha ni kitu kimoja katika umoja, lakini sio nafsi moja. Maanake Kristo anasema yeye na Baba ni umoja na kadhalika, kwamba Mungu ni umoja. Nafsi tatu zile ni Mungu mmoja, lakini malaika wa Yehova na Yehova ni nafsi mbili tofauti. Ukisoma katika kitabu cha Zekaria sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema hivi: ndipo yule malaika wa Bwana akajibu akasema, E Bwana wa majeshi, hata lini utakataa kurehemu Yerusalemu na miji ya Yuda uliyoikasirikia miaka hii 70? Kwa malaika wa Bwana anafanya mazungumzo na Bwana Mungu na Mungu Baba, au malaika wa Yehova anafanya mazungumzo na Yehova, Yehova Mungu Baba, malaika wa Yehova Mungu Mwana ambaye ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tumejifunza katika Biblia na tumeona kwamba jinsi gani ambavyo Yesu Kristo alikuwa akitambulika katika Agano la Kale. Biblia yote inamzungumzia Yesu Kristo kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ya moja kwa moja ama kwa namna isiyo ya moja kwa moja. Biblia yote kuanzia kitabu cha Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, Kutoka na kuendelea mpaka pale Yesu anakuja, vitabu vyote vinatuleta kwa Kristo. Na hata baada ya pale tunaona mambo ambayo yataendelea kutokea kwa habari ya Kristo na habari ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wa Yehova ni nafsi tofauti kabisa. Kwa hiyo katika utatu ni nafsi ya pili, kwa sababu Biblia inazungumza kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ya tatu, Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ya tatu ni Roho. Mungu Baba ambaye ni nafsi ya kwanza ni Roho. Mungu Mwana ambaye ni nafsi ya pili yuko katika Roho na alikuja katika mwili, lakini ni nafsi pekee ambayo imekuwa inafunuliwa katika mwili. Yesu Kristo nafsi ya pili katika Agano la Kale imefunuliwa katika mwili ambao sio wa damu na nyama, lakini katika Agano Jipya Yesu Kristo ambaye ni Mungu nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu amefunuliwa katika mwili wa damu na nyama, alizaliwa katika mwili wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini Mungu ataendelea kukusaidia unapoendelea kujifunza na kutafakari na kutazama na kuona hakika ujio wa Yesu katika mwili haukuanzia hapo. Yesu alikuwa tangu milele iliyopita. Yesu alikuwepo tangu Agano la Kale. Somo litakalofuata, kipengele kitakachofuata kwa habari ya Yesu Kristo kabla ya Agano Jipya na baada ya hapo, tutatazama jinsi ambavyo Biblia inazungumzia kwamba Yesu Kristo Mungu Mwana alikuwepo tangu milele iliyopita. Kwa sio kwamba tu hakuanzia hapo katika kuzaliwa katika mwili, na leo tumetazama kwamba alikuwepo Agano la Kale, na ninasema tena sio kwamba tu alikuwepo Agano la Kale. Tutatazama pia jinsi ambavyo Biblia inazungumza alikuwepo hata kabla ya Agano la Kale. Mungu akubariki, uwe na amani ya Bwana na neema ya Bwana ikufunike na kukuongoza katika jina la Yesu Kristo.